Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Basi kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa. Najua kwamba wako watu wengi ambao wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya kukata tamaa. Watu wengi wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu walipokutana na changamoto, walipokutana na ugumu, walikata tamaa. Walikata tamaa. Wana wa Israeli waliahidiwa nchi nzuri inayotiririka maziwa na asali, lakini walipokutana na changamoto walianza kunung'unika. Walipokutana na ugumu walianza kulalamika. Na wakatamani kurudi Misri, wakatamani kurudi kwenye utumwa Misri. Kumbuka kwamba Biblia haijawahi tuahidi ya kwamba hatutakuwa na changamoto. Yesu alipokuwa hapa duniani alisema kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Na Yesu alichokuwa anamaanisha kwamba kama yeye aliushinda ulimwengu, maana yake na sisi tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu. Tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa jitihada zetu, lakini yupo Mungu anayetusaidia. Yuko Mungu anayetuwezesha. Kumbuka Daudi akasema kwamba msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Hakuna mtu hata mmoja aliyefanikiwa ambaye hakukutana na changamoto. Wote waliofanikiwa, iwe ni kwenye huduma za kiroho, iwe ni kwenye maisha haya kawaida, iwe ni biashara, ni watu ambao walikutana na changamoto lakini hawakukata tamaa. Lakini wengi wetu wakikutana na dhiki, tukikutana na dhiki tunakata tamaa. Tukikutana na ugumu tunakata tamaa. Siri ya kufanikiwa ni kuto kukata tamaa. Kumbuka hata Mungu tunayemtumikia, kuna mambo mengine ambayo yamkini inawezekana usipate majibu kwa wakati ambao wewe unatamani uyapate, lakini inamaanisha kwamba Mungu hayuko tayari kukujibu? Hapana. Nyuma ya pazia kuna kitu ambacho Mungu anaendelea kukifanya. Lakini mara nyingi tunakata tamaa kabla Mungu hajaachilia ule muujiza kwenye maisha yetu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Haijalishi utakutana na ugumu wa namna gani, haijalishi utakutana na changamoto ya namna gani, usikate tamaa. Watu waliofanikiwa ni watu ambao si wepesi wa kukata tamaa. Waliofanikiwa kwenye huduma, waliofanikiwa kwenye biashara ni watu ambao hawakukata tamaa walipokutana na ugumu. Haijalishi Mungu amekuahidi mazuri kiasi gani, kama wewe ni mwepesi wa kukata tamaa, hutayapata. Hutayapata. Ziko ahadi nyingi kwenye neno la Mungu ambazo Mungu ameahidi kwa watoto wake, lakini tunahitaji tuwe watu ambao sio wepesi wa kukata tamaa. Zaburi 40 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaburi 40 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Nalimngoja Bwana kwa saburi. Nini anachotaka kumaanisha hapa kwenye Zaburi? Anachomaanisha ni kwamba pamoja na kuwa hakupata majibu yake kwa wakati alikuwa anatarajia, lakini alimwendelea kumngoja Bwana kwa saburi. Kwa kuna mambo mengi ambayo Mungu, kuna mambo ambayo Mungu hawezi kujibu kwa wakati ambao ungetamani ajibu. Na hiyo haimaanishi kwamba Mungu yuko kimya. Mungu yuko kazini. Kama mambo mengine hayajatokea kwa wakati wake, usikate tamaa. Endelea kumngoja Bwana. Mungu wetu tunayemtumikia ni mwaminifu. Na ndio neno la Mungu linasema kwamba hata kama watu wasipokuamini, we Mungu utabaki wa kuaminiwa. Huyu Mungu wetu atabaki wa kuaminiwa. Na kumbuka kwamba Mungu huyu anatupenda. Huyu Mungu anatujali. Huyu Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Sisi ni watoto wake. Na ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 anasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wewe ni wa muhimu mbele za Mungu. Usiangalie mapungufu ulionayo. Usiangalie udhaifu ulionao. Unachotakiwa kujua kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Na hata kama ungekuwa peke yako hapa duniani, Yesu angeweza kufa kwa ajili yako tu peke yako. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Mungu anakuthamini. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Usikate tamaa. Haijalishi utapita na utakutana na ugumu kiasi gani, haijalishi utakutana na changamoto ya namna gani, usikate tamaa. Siri ya mafanikio ya kiroho na kimwili ni kutokuwa mwepesi wa kukata tamaa. Ni kutokuwa mwepesi wa kukata tamaa. Watu wengi wenye majina makubwa ukifuatilia ni watu ambao hawakuwa tayari kukata tamaa walipokutana na changamoto. Walidhamiria kushinda, walisonga mbele. Hata walipokutana na ugumu walisonga mbele, walisonga mbele. Thomas A. Edison ambaye aligundua hizi taa za umeme ambazo tunazifurahia, tunafurahia nuru sasa, lakini kumbukumbu zinasema kwamba Thomas A. Edison alifeli mara 10,000, lakini hakukata tamaa. Na ndio maana sasa tunafurahia hii nuru, tunafurahia umeme huo, hizi balbu hizi tunazifurahia, lakini kwa sababu ya mtu ambaye hakuwa mwepesi wa kukata tamaa. Maneno ya watu yasikukatishe tamaa. Maneno ya watu yasikukatishe tamaa. Mazingira yasikukatishe tamaa. Baba yetu Ibrahimu ambaye ni baba, tunasema kwamba ni baba wa imani, aliahidiwa kwamba atapata mtoto akiwa na miaka 75, lakini alikuja kumpata mtoto akiwa na miaka 25. Aliipata ile ahadi kwa uvumilivu, hakukata tamaa. Na Biblia inasema kwamba aliamini kwamba Mungu aliyeahidi ni mwaminifu, atafanya. Atafanya. Haijalishi utakutana na ugumu wa namna gani, haijalishi utakutana na changamoto za namna gani, usikate tamaa. Usikate tamaa. Kama unataka kufanikiwa kwenye biashara yako, unataka kufanikiwa kwenye utumishi wako, usikate tamaa. Usikate tamaa. Yesu alisema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Yohana 16:33. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kama Yesu alishinda, ama alikuwa mwanadamu 100%, na wewe pia tunaweza kushinda katika jina la Yesu. Zaburi 125 mstari wa kwanza inasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Wakaa milele. Haijalishi utapita na ugumu namna gani, usitikisike. Simama katika imani. Simama katika imani. Utamwona Mungu kwenye maisha yako. Utamwona Mungu kwenye utumishi wako. Utamwona Mungu kwenye biashara yako. Utamwona Mungu kwenye masomo yako. Haijalishi umeanguka, umefeli mara ngapi. Inuka, songa mbele. Inuka, songa mbele. Biblia inasema kwenye Zaburi 24:16, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba huondoka tena. Huanguka mara saba huondoka tena. Kwa kupo kufeli, lakini usikate tamaa. Ukianguka inuka tena, songa mbele. Inuka tena, songa mbele. Inuka tena, songa mbele. Mathayo 24:13. Mathayo 24:13. Nasema lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Mitihani ya maisha ipo na itaendelea kuwepo. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Kama kusudia kufikia kusudi, kufikia hatima maisha yako, usikate tamaa. Usikate tamaa. Changamoto utakutana nazo, ugumu utakutana nao. Watu wengine wakati mwingine watakukatisha tamaa, lakini usikubali kukata tamaa. Mwangalie Mungu aliye hai. Msaada wako ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Waebrania 6:15 anasema kwa hivyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Waebrania 6:15 kwa hivyo nasema na hivyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Kwa Ibrahim alivumilia kwa muda wa miaka 25. Baada ya miaka 25 akaipata ile ahadi. Lakini kwa nini? Kwa uvumilivu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Inawezekana umefanya biashara mara kwanza umeanguka. Inawezekana umeomba lakini hujapata majibu. Usikate tamaa. Huyu Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Na nasikia kilio chako, na nasikia maombi yako. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Narudia tena, changamoto utakutana nazo, lakini usikate tamaa. Endelea kumwangalia Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa saburi, nalimngoja Bwana kwa saburi, na akanisikia. Mungu haangalii sura, Mungu hana upendeleo. Kama alitenda kwa wengine, na kwako atatenda katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho hayo.
Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kwa wale wanaofuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukiangalia search Amon Mandele kwenye YouTube utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu akupe neema ya kusonga mbele. Roho Mtakatifu akupe neema ya kusonga mbele. Kataa kabisa roho ya kukata tamaa. Pokea nguvu mpya, pokea stamina ya kusonga mbele. Mungu akuongezee nguvu ya kusonga mbele katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.